Hakuna sehemu ambayo msanii kapangiwa maelekezo kwamba lazima usapoti chama tawala. Hiyo naomba tuitoe. Hakuna. Msanii anachagua sehemu ambapo anaona yeye ni sahihi. Na ndio maana hapa nimesema wapo wasanii wengine wamejifanya wanaharakati na nyie mnawaona. Hakuna mtu kambuzi. Lakini ukitaka kufanya harakati zako, angalia unamwangamiza nani. Unamwangamiza, unambadilisha Mtanzania anayependa amani, unataka aingie katika migogoro ya kutunza na kulinda amani ya taifa letu. Kwa hiyo ni wazi tu kwamba wasanii wote wa nchi hii waliokuwa chama pinzani na walikuwa chama tawala, kila mtu kajiamulia mamlaka ya kichwani kwake. Bwana, mimi naamua kwenda CCM, hakuna mtu na hakuna aliyelazimishwa hapa kwamba bwana wewe lazima uende huku. Hamna. Kila mmoja anaona mimi na nafasi katika taifa langu na nina mchango kwenye chama changu cha Mapinduzi, au kuna mwingine aliguswa kwa namna moja ama nyingine na Daktari Samia Suluhu Hassan kipindi akiwa rais hapa, kwamba bwana niliguswa na hiki na mimi naona mchango wangu ni kumsaidia mama kwenye harakati zake. Kwa hiyo kila mmoja anajitoa anavyoweza yeye, sio kwamba kalazimishwa au kapewa mihela kule au nini. Ni uongo, ni uongo. Bahati mbaya Watanzania wana vitu vingi vya kuchora. Kuna mtu anaweza kuichora hela chini lakini keshi hana. Kuna mtu anaweza kuihadisia bilioni 1 kati 100,000 hajawahi kuishika. Kwa hiyo tunaishi katika mazingira ya kujidanganya wenyewe, ya kujitekenya wenyewe. Na sasa hivi tuko mwishoni kwenye uchaguzi, kila mtu brother ataongea la kwake. Hata mimi hapo nitasingiziwa ya kwangu. Ni kwa sababu tu kuhakikisha tunavurugana wenyewe kwa. Ndio maana nikasema tusimkaribishe shetani kwenye taifa la Tanzania. Shetani alishanyosha mikono kwa Watanzania. Na niwaombe wasanii wa Tanzania, wapo wasanii na vifanyabiashara vidogo vidogo vinatumika tumika kwenye mitandao yao. Vinatumika kwenye mitandao yao baadhi ya wasanii na wafanyabiashara vidogo vidogo tu, vijitu vidogo vidogo, vidogo mno. Vinatumika, wengine wanabeza. Sasa wewe bila kuzaliwa katika taifa hili la Tanzania sana yako ungeifanyaje? Maisha ya kukushinda, usiitukane Tanzania. Maisha ya kukushinda, jipambanie. Nimeona baadhi ya watu wanatamani kutugusagusa hivi. Nimeona kuna vidada fulani vifanya biashara navyo vinajifanya viwanaharakati. Hey! Tuna matatizo sana ya afya ya akili. Kuna muda mwingine mtu hata anayembeza Daktari Samia au anaibeza serikali, ukimwangalia sema hey, hata huyu. Ngoma usioweza kuicheza iangalie. Ngoma usioweza kuicheza iangalie, mengine yakupite. Na umaarufu hauji kwa kuitukana mamlaka. Wewe unaweza kujiona mwanaharakati mzuri nini, kumbe maskini asubuhi ujala, maisha yako mabovu. Harakati zipi we ndugu yangu unaziweza? Umeshindwa harakati za sanaa, utaweza harakati za umeshindwa harakati za kujaza kiduka chako, utaweza harakati za. Kwa hiyo na mimi nichukue na nafasi hii kuwaomba hata wale wasanii na vifanya biashara vidogo vidogo hivi vinavyotumika kwenye mitandao yao warudi nyuma, wajitafakari. Wanafanya haya mambo kwenye taifa lenye amani. Hebu waangalie mama zao, dada zao, ndugu zao, jamii iliyowazunguka, kwa wao kutumika kwenye mitandao yao, athari zitakazotokea wao wataenda kujibu nini kwa Mungu? Wafanye kazi zao, wapambane kuitafuta riziki. Wanaharakati una wenyewe. Watu wamewatambua kwa sababu wengine mna vikoba, wengine sijui mna sanaa, wengine sijui mna nini, wengine mna laba. Watu wamewatambua hivyo. Fanyeni kazi zenu. Mimi ni wasi, nimetumwa sana toka majuzi, wananipigia vijana mbalimbali wa taifa hili, vijana mbalimbali, simu mpaka ina stack.
Steve, mbona usemi chochote? Tunasikia kuna kikundi tu cha watu wachache, oh, maandamano, maandamano ya taifa hili. Hatujafika huko, hatuwezi kufika huko. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametuachia amani katika taifa hili. Abedi Amani Karume katuachia amani katika taifa hili. Mzee Ali Hassan Mwinyi alituachia amani katika taifa hili. Karume ametuachia amani katika taifa hili. Dr. Shein ametuachia amani katika taifa hili. Jakaya Mrisho Kikwete ametuachia amani katika taifa hili. Na tukaenda mbali zaidi, Magufuli ametuachia amani katika taifa hili. Daktari Samia Suluhu Hassan analinda amani katika taifa hili. Ni jambo la msingi sana. Ni jambo la msingi sana Watanzania kujua thamani yao. Yawezekana binadamu tulivyo, yawezekana umpendi Samia, Tanzania imekukosea nini? Kwa sababu sio kila mtu unaweza kumlazimisha mtu bwana mpende rais wetu, mpende. Kwa sababu anaweza katokea tu mtu mwenda wazimu kichaa akaona kwamba haya Samia umpendi na Tanzania imekukosea nini? Tanzania imekukosea nini? Samia umpendi na Tanzania imekukosea nini? Unaiadhibu Tanzania kwa kulinda amani na utulivu. Unaadhibu Tanzania kwa kuwa Mungu kaipa lile Tanzania lile, kaipa mikono na baraka zote za kulinda amani ya taifa letu. Tumeona hapa Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeona na tulidhani kwamba kuna miradi haitakwisha. Miradi imekwisha. Kaenda viral sana. Miradi ilipokwisha kaanzisha ya kwake, bado inaendelea kwa maslahi ya taifa letu. Tusije tukarudishwa nyuma na watu ambao hawapendi upendo wetu, muungano wetu. Wanaona shida sana kuwa taifa la Tanzania linasifiwa huko nje, kwamba jamani, mkitaka kuwa mfano mzuri ni Tanzania. Hawa hawa leo wanasifia Tanzania kwamba Tanzania ni mfano mzuri wa bara la Afrika, mfano mzuri kabisa wa bara la Afrika. Umoja wetu, mshikamano wetu, hatuna dini, hatuna kabila, sisi wote ni wamoja. Leo wanatokea watu wapuuzi. Lakini nivipongeze hata vyombo vyetu vya usalama, niwapongeze Watanzania wenyewe. Leo mnazungumzia maandamano Dar es Salaam, Biharamulo. Nani anajua mama yule yuko kijijini, mnataka kumpa dhambi tu kwa faida ya watu wachache waloa madaraka, wapuuzi na watu ambao wanaojiona wana umimi, wanataka, wana sifa kusema sisi ndo tunafaa kuwa hapa. Na bahati nzuri, hii ni ukweli kabisa, bahati nzuri mimi nawaambieni, watu wanatumika kutaka kutugawanya. Tusikubali ndugu zangu.